Akaniambia, wewe hujui wanawake wenye wako na mimba ni wanakuanga watamu. Hawa wengine ni kutupa. Na hata wewe kama utakuwa unakuja, mimi nitakuwa nakuchukua kila siku.
Wa? Ati?
Wakati unaona mimba kwenye imefika, na hata sijui tutatumia style gani ndio sasa uridhike. Kaniambia twende nitakuonyesha. Wakati tulienda, ilikuwa sasa inabidi sasa tutumie dog. Mimi nikifanya hiyo kazi nikifunga, nilikuwa nafunga kitu saa 3. Lakini najificha nateremka huko chini, namdanganya kazi nimefunga saa 8 saa 9. Lakini kumbe kazi nilifunga saa 3, nikateremka wapi? Lakini sasa ilikuwa inaniforce. Mimi nikawa naenda huko, nikawa naenda, alikuja akajua.
Nani alimwambia?
Marafiki zake, si marafiki zake wananikuta huko. Sasa hiyo nilifunga kazi kitambo na nikateremka. Alikuja akaambiwa na marafiki zake, huyu mwanamke wako anakwambianga anafungaga kazi saa ngapi? Ati saa 3. Siwe tunamkuta town hadi saa 9 ya usiku. Wakati nilimweka hii fimbo ilimtoboa kichwa. Kumtoboa kichwa akawa sasa damu inaruka kama maji. Hata mimi sasa nikatoka nje na nikamwacha hapo. Juu nilikuwa sasa nataka akufe. Unajua sasa huyo mwanamke alimtolea mlango ya nyuma. Wakati alisikia sasa nimepeleka panga inolewa, alimtolea mlango ya nyuma. Hey, hey. Mimi sasa kwenda, si ule ameniambia dakika 5 nimngojee. Kukuja kumbe mimi nilipitia mlango ya mbele sasa na iko imefungwa. Alimtolea mlango wa nyuma. Mimi niliona mwanamke akikimbia. Hapo sasa unajua sasa ile panga si kupewa.
Ulirudia?
Nilirudia na akaniambia nimejua sitakupea hii panga.
Mambo Esther, uko mzima?
Poa sana. Niko poa.
Karibu sana katika Dela Documentary.
Na asante.
Tukitaka kujua Esther ni nani.
Kwa majina naitwa Esther Nyakio Muiruri, mzaliwa wa Kiambu.
Umezaliwa Kiambu?
Nimezaliwa Kiambu. Kuzaliwa Kiambu, kusomea hadi nimesomea huko. Shule nikafunguliwa huko nursery, wazazi wangu wakanifungulisha nursery huko. Kusoma nikaingia darasa la kwanza, nikaenda hadi la 8. Lakini hapo katikati kulikuwa na mashida mingi. Juu wazazi wangu hawakuwa wanajiweza. Kwa hivyo pale katikati kutoka class 1 hadi 8 nilikuwa nafukuzwa. Na kakaa nikifukuzwa juu ya school fees. Pengine mzazi hajaweza kukununulia uniform, umekuja na nguo za nyumbani, zako zimeraruka za shule. Nilisoma tu kwa mashida, lakini Mungu alisaidia nikafika hadi class 8. Kufika class 8 sikupita vizuri juu ya hiyo kufukuzwa fukuzwa shule, masaa ingine usomi. Haya, nikafanya hadi class 8. Kutoka class 8 nikaingia Lioki Secondary. Kuingia Lioki Secondary, mamangu aling'ang'ana juu aliuza ile ng'ombe tulikuwa yenye ilikuwa alikuwa anakamua maziwa, anapata tu pesa twa kunilipia school fees. Ilibidi hadi akauza ng'ombe ndio niingie shule. Sasa si unaona pale ameuza ile ng'ombe na
Umeingia sasa high school.
nimeingia sasa high school.
Sasa hapa livo, sasa hana zile marupurupu za maziwa.
Si ndio, hana marupurupu za maziwa juu sasa hiyo ndio ilikuwa inanilipia shule. Tena bado kuingia pale ikakuwa ni mashida tupu. Unasoma soma wiki moja wiki mbili unafukuzwa. Mzazi anakuja anajiongea. Anasema pengine nitaleta pesa after mwezi moja. Anapata wapi na ile ng'ombe aliuza?
Inakuwa changamoto.
Inakuwa changamoto. Nikawa nafukuzwa fukuzwa hiyo mwaka wa kwanza nikasoma nikifukuzwa fukuzwa tu, ikafika sasa mwaka wa pili nikaingia form 2. Kuingia form 2 nilisoma term moja. Nikaona sasa hizi mashinda za kushida nikifukuzwa fukuzwa shule haina haja hata ya kuendelea na masomo. Juu hata ukienda shule hata hiyo mkifanya mtihani wewe ndio unakuwa last. Hiyo kufukuzwa fukuzwa unasoma lini na unasoma saa ngapi? Uko nyumbani. Mimi nikaacha shule.
Uliacha ukiwa form?
Nilikuwa form 2 first term. Niliachia shule hapo. Sasa hiyo wakati hiyo nilikuwa na miaka 17. Nikiacha sasa shule. Sasa ukiacha shule umeingia mtaani.
Sasa wewe after kutoka shule uliingia mtaa gani?
Kiambu kwa kuonje nililelewa. Juu nililelewa Ting'ang'a. Na Ting'ang'a ni kama town. Si ati kuna biashara ati mamako anafanya. Ni kama town. Hakuwa na pesa hata ya kujianzishia biashara.
Unaona pesa yenye alikuwa anapata ni ile ya ng'ombe aliuza. Sasa akaanza vibarua vibarua. Na hii kibarua anaenda hiyo wakati ilikuwa inalipwa 200. Na tulikuwa na watoto wengine. Sasa 200 ni shule, ni watoto ama ni nyumba?
Hata itatosha hata kukula.
Inatosha nini? Mi sasa nikaingia mtaani. Sasa hapo ndio nilikaanza kujuana na maboys. Si kuwa ati niko na sura mbaya hivyo. Unaona kila mtu
Hata saa hii sura yako inaonekana ukiwa msichana.
kila mtu anakutamani.
Aha, ulikuwa unatesa.
Kila mtu anakutamani. Na unaona juu akili zako hazijakomaa, wale watu wako mtaani ni werevu kukuliko. Sasa wale maboys wanakuwa, huyu akikutongoza unakubali, mnaenda na yeye. Mwingine akikutongoza juu wazazi wako sasa hata chakula nyumbani ni shida. Si unaona hapa sasa umepata chakula.
Umepata sasa source of income.
Unamfuata. Umepata, si ndio? Unaenda pengine hata unanunuliwa mandazi. Mnaenda na yeye, kesho ukitoka kwake anakupea kama 50 ama 100. Hiyo sasa unajua utashinda ukikula mandazi juu hata nyumbani hakuna chakula. Niliendelea hivyo. Nikajikuta sasa hata ni kama nimekuwa sex worker.
Huko hivyo bado Kiambu.
Ni kama nimekuwa sex worker. Wanaume sasa wenye nilikuwa napatana nao, ilienda nikafika mahali kukawa kuna mmoja ameniambia atanioa. Atanioa. Sasa hiyo nilikuwa na miaka 18. Atanioa. Mimi nikaona ni vizuri niende nikae, nikuwe nikikula, niko kwangu.
At least uko na boma yako.
Niko na boma yangu. Sasa venye naonaga wanawake wengine wakikaa, unaona wamevaa vizuri, kama ni nywele wanatengenezwa, kwao ni kusafi, wako na mabwana. Mimi nikaenda nikaoleka na huyo jamaa. Kuoleka kwao hakukuwa huko. Alikuwa yeye amekuja wapi? Alikuwa amekuja kazi huko Kiambu. Akiwa kazi huko alipigwa transfer. Kupigwa transfer akapelekwa Nyandarua. Mahali kulikuwa kunaitwa Kipipiri.
Kipipi alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa inspector wa mabarabara. Alikuwa ana supervise kazi ya mabarabara. Alikuwa anafanya na China huyu.
China.
Alikuwa anafanya na wa China.
Sasa maisha ikakuwaje sasa after sasa kuroketi huko Nyeri?
Sasa nimeoleka, amenipeleka Kipipiri. Juu sasa ilikuwa karibu na Kosi. Amepigwa transfer kutoka huko. Tumekuja Kipipiri. Na kwao ilikuwa sasa ni Wanjohi. Ilikuwa kama 50 bob kwenda kwao. Kuja huko nikaona ananiweka vizuri. Sijui, si unajua hiyo wakati nilikuwa mchanga, nilikuwa mdogo, kasichana kazuri.
Bado ulikuwa innocent and naive and very young.
Si ndio? Ukiambiwa twende hivi unaenda. Ukiambiwa twende hivi unaenda. Juu akili zake ziko juu. Kwanza mimi alikuwa ameniacha na miaka 18.
Alikuwa na 38 ama?
Nikioleka, si nilikuwa na 18. Ongeza 18. Alikuwa na 36.
Huyo lazima angekuchukua.
Alikuwa na 36 years yeye akinioa sasa. Kutoka hapo sasa nikaona sasa maisha inaenda vizuri, ananipenda, kukuja anakuja mapema hata akienda job. Maisha nikaona inaendelea vizuri. Hapo sasa unajua sasa nilikuwa mjinga, sikuwa najua kutumia family planning. Hata sikumaliza miezi 2 kabla sijashika mimba. Nikakuja nikashika mimba ya kwanza. Mimba ya kwanza nilishika 2000, ilikuwa 2006. Sasa yeye mtoto wa kwanza nikiwa na miaka 10 na hiyo miaka 18, sikuwa nimefikisha 19. Nikashika mimba, kukaa, tukakaa, nikiwa na mimba bado naona ananipenda, maisha naona ni mzuri hadi kukuja kuzaa. Mtoto nikakuja nikamzaa vizuri. Baada ya kumzaa tukakaa tukaendelea na maisha. Tukaendelea na maisha, hakubadilika. Nikaona alikuwa tu mzuri, maisha ni yale yale, hajabadilika.
Alikuwa tu mzuri.
Tukaendelea. Na juu sasa nimeona huyu si mtu mbaya. Tukaenda, ilikuwa sasa 2006. 2009 nikakuja sasa nikapata mimba ya mtoto wangapi? Wa pili sasa.
Wa pili.
Kupata mimba ya mtoto wa pili, wakati sasa nilikuja tukaendelea vizuri. Na nikakuja nikazaa huyo mtoto wa pili. Kukakaa sasa ndio akapigwa transfer, bado tukakuja wapi? Hapa Naivasha. Tukatoka sasa Kipipiri. Tukakuja hapa Naivasha.
Mtoto akiwa sasa huyo wa pili akiwa na miezi kama 2 hapo ama 3. Tukakuja hapa Naivasha. Kukakaa nikaona sasa ameanza madharau. Mwenye alikuwa hakai nje, halali nje, ameanza tabia ya kukua analala nje. Akikuja ukimuuliza anakuuliza kama wewe ndiye umemuoa. Si unanyamaza?
Mm.
Juu sasa unaona hapo kwanza kuna siku nilimuuliza ulilala wapi? Nilipigwa
Wa pole.
kumuuliza umelala wapi tu hilo swali. Umelala wapi? Nakwambia nilipigwa na sijai pigwa tena. Nikaona sasa hapo maisha imeanza. Maisha imeanzia changamoto sasa.
Imeanzia changamoto sasa.
Sasa hiyo si niko na huyo mtoto wa pili. Sasa bado kunipiga juu ya ile, mimi nilikuwa bado nampenda. Hata akinipiga sioni kama amenifanyia kitu. Amenipiga na ameniumiza. Bado ananipeleka hospitali, ananilisha, narudi
Narudi sawa.
sawa, na naona sasa bado maisha iko sawa. Na siku hata napigia wazazi wangu simu, juu hata nikiwapigia watanisaidia na nini, hawana uwezo. Hata wakisema wataenda kumstaki, si unajua polisi ukienda lazima utaitishwa kitu. Sasa mimi hata mamangu sikuwa anampea hizo mapresha. Juu hata nikipiga simu hawezi nisaidia. Huyo sasa ilikuwa ni mtoto wa pili. Akakuja akaona ni kama anakosea, akakuja akaniomba msamaha na akaniambia acha maisha yetu iendelee kama venye ilivyokuwa. Tuliongea, nikakuja nikamsamehea juu nilikuwa nampenda. Nilimsamehea. Tukakaa kaa. Sasa huyo mtoto alikuwa wa 2009. Kukakaa, tukakaa, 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 akakuja akabadilika tena, akawa mzuri, yani akarudia ile sasa ile ya kawaida.
Ile ya kawaida.
Lakini kuna chenye alikuwa anataka. Juu sasa amebadilika, amerudia ile mapenzi ya zamani. Kumbe alikuwa anataka sasa tuzae mtoto mwingine. Akaja akaniongelesha, akaniambia hata yeye, hata family planning yenye uko nayo ikiisha usitumie ingine, juu nataka sisi tupange watoto wetu wakae vizuri na tuweze kuja kuwasomesha. Sasa nataka tuzae
Wengine.
mwingine. Si unaona nimebadilika venye nilikuwa mbaya, si unaona sasa nimerudia ile hali ya zamani venye nilikuwa nakupenda. Sitakuwa nakukosea tena na sitarudia tena kukukosea. Nikaona ni kweli Mungu amembadilisha. Ile family planning wakati iliisha, nilikuja sasa nikashika mimba ingine 2012. Si unaona wameachana sasa ni miaka 3. 2012 sasa nikakuja nikashika mimba ya tatu. Kushika mimba ya tatu ikiwa na miezi 6 hapo miezi 7, akarudia ile tabia ya
Kulala nje.
kulala nje. Hapo nikaanza sasa kushikwa na stress. Nikashindwa sasa, huyu mtu amenizalisha hawa watoto na ameanza kunipea stress. Akikuja nikimuuliza kwenye amelala, tena anaitisha taksi, anatoka. Ukimuuliza ni vibaya. Tena anaitisha hiyo gari, tena anatoka anaenda. Na akienda utamuona baada ya siku kama 3.
Sasa unaona afadhali tu ukae kimya.
Unaona tena hata heri unyamaze, hata akikuja saa 9 asubuhi ama tena alale nje, hata akuje hii siku nyingine. Unaona tu heri unyamaze, juu ukiuliza utaharibu maneno. Utakuja tu kupigwa, utaumizwa. Kwa hivyo heri kunyamaza. Akaanza sasa kulala nje, niko na mimba. Hata wakati nilikuwa nikienda kuzaa huyo mtoto hakuwa nyumbani. Mimi nilikuwa nampigia simu nikiwa hospitali. Na hata nikiwa hospitali bado huyo demu mwenye alikuwa amechukuana na yeye, wakati sasa akija nilikuwa sasa nishapata mtoto. Alikuja na huyo mwanamke wake hadi kwa hospitali.
Kwa hospitali ama sasa kwa nyumba.
Sasa nimekwambia nilipigia simu nikiwa hospitali.
Mm.
Alikuja hospitali na huyo mwanamke. Kukuja akaniambia huyu huwa tunafanya na yeye kazi. Lakini unaona sasa hata nikipigia simu hakuwa nyumbani.
Mm.
Kwa hivyo alikuwa na nani?
Na yeye.
Na huyu mwanamke. Mimi nilitulia. Nikatoka hospitali vizuri, nikaenda nyumbani, akaniajiria mfanyikazi. Sasa ikawa vibaya tena zaidi, ikawa hata anamaliza wiki nje, si ameniachia mfanyikazi.
Mm.
Na alikuwa kuna duka yenye tulikuwa tunachukua vitu. Anapigiwa simu, anatuma nini? Anatuma pesa. Lakini si unaona sasa amerudia ile tabia ya kulala nje. Sasa nikwambie, jangili ni jangili. Kukaa sasa yule mtoto wangu akiwa na miezi 7 pale miezi 8, tukiwa tumelala Jioni simu ikaingia message. Na unajua hii touch ikiingia message huwa ina na hakuwa amemsave jina yake huyo mwanamke. Simu ikaingia message. Unajua ilikuwa inasema nini?
Mm.
Hey. Ati hi babe, unajua niko na mimba yako ya miezi 4. We, nikaanza sasa kutetemeka. Unaona sasa ukiwa na ile machungu hadi mwili inatetemeka, unasikia kama huyu mtu unaweza mkula na meno. Na unaona ile mambo yenye amenifanyia hapo mbeleni. Sasa una hii nyingine sasa tena kubwa zaidi. Ati niko na mimba yako ya miezi 4. Alikuwa nje, ilikuwa kitu saa 3 hapo saa 4 ya usiku. Juu hapo hapo karibu kwa hiyo plot yenye tulikuwa tunakaa, hiyo plot next ilikuwa na bar. Alikuwa ameenda hapo, alikuwa ameacha simu hapo kwa moto. Alipokuja, na unakumbuka niko na mtoto wa miezi 6. Alipokuja nikamuuliza, na unakunywanga pombe gani? Juu nilikuwa sasa nampima, ndio nimwambie hiyo pombe yenye unakunywanga ni pesa ngapi? Kaniambia ilikuwa inatoka sijui 250, ilikuwa Guinness. Nikamwambia toka twende nikubaie. Twende nikubaie. Si akafurahia juu sasa nikubaiwa. Na najua sasa hata pesa yenye nambaia nayo ni yake yenye ananipeanga.
Mm.
Sasa nasema sasa hapo ndio pesa yangu itarudi.
Ni kurudisha mkono.
Nikurudisha mkono. Nikampeleka kwa hiyo bar. Ilikuwa hapo karibu. Hata iko hapa hivi chini si mbali. Kumpeleka kwa basi nimeitisha zile chupa zake mbili.
Mm.
Na mimi nikauliza yule muuzaji ni pombe gani yenye haikuangi kali, hata mimi nataka kukunywa. Sijui aliniambia ilikuwa inaitwa Smirnoff. Kachupa kengine kalikuwa kebamba karefu. Na akaniambia haiuzangu moja. Nikamwambia leta. Leta hata mimi nikunywe nisikie venye wanasikia. Wanasikianga.
Ndio usikie venye wanasikianga.
Nisikie venye wanasikianga. Zikaletwa zake, zikaletwa Guinness mbili na zake Smirnoff mbili. Kuletwa sasa, saa hiyo niko na hasira sasa, namfanyia hesabu venye naweza mmaliza huyu. Hata kama niko na watoto, nifungwe na watoto watabaki wakilewa. Hata kama watachukuliwa na hawa watu wa nini wa watoto wachukuliwe. Mimi nikakunywa kunywa ile chupa, wakati ilifika nusu, yeye ashamaliza moja. Sasa yangu imefika nusu. Si unajua kama hujai kunywa pombe inakushika haraka.
Inakushika haraka eh.
Inakushika haraka. Unajua nilisimama, yani nilishikwa na nguvu ingine. Alikuwa ananichapa yeye, lakini nilishikwa na nguvu ingine nikaona huyu mwanaume naweza inua sasa leo. We, nakwambia nilichukua ile chupa yenye alikuwa hajafunua. Nikamwekelea hii ya kichwa hapa hivi. Hata ukiweza muona anakuanga na alama kubwa hapa. Nilimwekelea chupa na haikuwa imefunuliwa. Sasa si unaona iko na uzito na ikamkata.
Mm. Ilipasuka.
Ilipasuka ikamkata. Kumkata juu alikuwa hata akikuja alikuwa amekunywa bado. Si nimekwambia wakati pale alikuja nikapata message alikuwa ametoka kwa baa bado.
Eh.
Sasa si nimemuongezea hii. Alikuwa mlevi. Wakati nilimgonga alianguka. Kuanguka chini akaanza kubreathe. Sasa hajisikii, amefaint. Kufaint, mimi nikajijaza nikapiga simu. Kuna taxi ingine tulikuwa tunapenda kutumia. Nikapiga simu, hiyo taxi ikakuja. Huyo mwenye nilipigia simu nilimwambia harakisha, hapa kuna mgonjwa. Harakisha, kuna mgonjwa hapa. Alikuja hakukawia. Tukampeleka hosi, katengenezwa na akashonwa. Hatukulala hiyo wakati hosi. Kurudi sasa nyumbani. Kukakaa, ndio maana nimekuambia jangili jangili. Kurudi nyumbani tena akapigiwa simu.
Akiwa bado na ile alama bado akiwa na amefungwa bandage.
Si amepigiwa simu.
Mm.
Nikupigiwa sasa, amepigiwa, sio yeye amepiga.
Mm.
Na wale wanawake wake sasa. Na nimekuambia simu yake ilikuwa iko na round speaker. Yule mwanamke alipopiga akamwambia unajua umekaa sana bila kukuja kulala bila kuja kulala kwangu. Na mimi nasikia pale kwa round speaker naisikia. Nikashindwa sasa huyu mwanamume nitamfanyia nini? Nikafikiria ninunue panga, nikaona nitaua mtoto wenyewe nifungwe.
Na ule wakati alipigiwa na akajua umesikia hivyo, ule mwanaume alifanya nini?
Unajua sasa mtu akijua amekosea na amejua ni Simu si anajua sasa iko na loudspeaker.
Mm. Mm.
Wakati sasa alijua nimesikia venye wameambiana.
Mm.
Si unajua mtu akiwa amekosea venye anafanyanga. Akikuangalia hivi hataki kukuangalia direct.
Mm.
Anakuangalia macho ikiwa chini, anapeleka macho chini, anakuangalilia hivi. Simepigiwa simu sasa nimesikia venye ameambiwa.
Mm.
Hiyo siku muuliza. Nikasema wacha ninyamazie juu kuna ingine bado alipigiwa akaniambia ati hao ni wale wanawake wa baa, ukituma pesa kwa M-Pesa wanachukua namba yako wanaanza
Kukutongoza.
kukutongoza. Mimi nikanyamaza. Hilo siku muuliza. Kukaka akakuja tena akaniambia ningetaka twende nyumbani tukasalimie wazazi. Nataka twende tukasalimie wazazi kwenu. Nikamwambia ni sawa, nitatafuta marafiki zangu na wewe utafute marafiki zako, tufanye nini? Tuende juu hata sasa kwetu si mbali, juu wazazi wangu walikuwa wametoka huko Kiambu, wako hapa flyover sasa. Nataka twende tukasalimie wazazi. Nikamwambia ni sawa, tukapanga. Hiyo siku ikafika, nikatafuta rafiki yangu mwanamke mwenye ataenda kuongea pale badala yangu, aende apeane story yangu huko.
Rafiki yako ama
Rafiki yangu sasa, mama rafiki yangu. Unajua sasa uko na marafiki wengi, lakini kuna
ni mwenye unaheshimu?
mwenye unaheshimu, mnaelewana, unampea mashida zako sasa hivyo. Nikamtafuta, nikamwambia yeye ndiye atanipeleka. Hiyo siku ilifika na tulienda. Tukaenda hadi nyumbani. Na akaenda, tukaongea vizuri, wazazi tukawapelekea chenye tulikuwa tunawapelekea na tukarudi huku. Wakati tulirudi, mimi nikapanga safari tena ya kurudi huko kwa wazazi. Wakati nilipanga safari kwenda kurudi kwa wazazi, kumbe yule mwanamke mwenye rafiki yangu mwenye alikuwa amenipeleka nyumbani, wakati nilipanga safari na nikaenda nyumbani, mzee alimpigia nini? Alimpigia simu. Si nimeenda nyumbani.
Mm.
Kumbe alimpigia simu akakuja kulala kwangu.
Hakuwa ameolewa huyo?
Alikuwa ni single mother, lakini
Mm. Amejiweka vizuri.
amejieka vizuri. Alikuwa ni single mother. Si amepigiwa simu sasa na mzee, akakuja.
Mm.
Alikuja akalala kwa kitanda yangu sasa nalalanga na bwanangu na mtoto wangu. Sasa mtoto si nilikuwa nimeenda naye nyumbani.
Mm.
Huyo mwanamke akakuja akalala. Mimi nilikaa nyumbani siku tatu. Alikuja akalala siku ya kwanza, akaamka akaenda shughuli zake asubuhi. Alikuwa mama wa soko. Alikuwa anaenda soko ya Maela. Hiyo siku akaamka akaenda kazi. Si hapo sasa bado tuna communicate na huyu bwanangu. Namwambia kama nitakuja kama sitakuja. Nikamwambia sitakuja leo, nitakaa siku kama ngapi? Kama mbili. Kwa hivyo naweza kosa kuja leo na kesho nikuje kesho kutwa. Kumbe akajua sasa
Umempatia chance sasa.
nimempea sasa chance ya kukaa venye anataka. Hiyo siku ya pili bado yule mwanamke alipotoka soko akakuja. Kumbe sasa ikawa ni kama kuzoea. Wakati nilikuwa nikija, siku yenye nilikuwa nikija sikuambia mzee. Si nilikuwa nikuja kama leo.
Mm.
Nikamwambia sikuji, lakini nilikuwa nimepanga safari na kuja ndio nikuje nikute mambo yenye nafanya. Hiyo siku nilikuwa nikija sikumwambia nakuja. Na nili time ikuwe kagiza giza. Ndio kama ako na mwanamke nimpate wapi?
Ulikuwa tu na dhamiri
Dhamiri zilikuwa zinaniambia huko si kuzuri. Sikumpigia simu. Wakati aliniuliza nilimwambia naona sitakuja leo, nitakupea ripoti kesho kama nitakuja. Lakini nilikuwa nakuja hiyo siku. Mimi nikapanga safari yangu vizuri, nikakuja, nikafika kwa nyumba kitu saa 2. Juu sasa unaona watoto wenye tulikuwa tumezaa naye wa kwanza wako na nyumba yao na wako na mfanyikazi. Mimi nilikuwa na nyumba yangu na bwanangu. Sasa ndio hiyo alikuwa analala na huyu mwanamke. Wakati sasa hiyo siku ilifika ya kukuja, unajua nilikuja nikawapata kwa nyumba.
kwa nyumba yako,
Kwa nyumba yangu sasa, kwa kitanda yangu.
kwa bed, alikuwa hadi kwa bed.
Kwa kitanda saa 2 ya usiku. Unajua hapo niliweka mtoto chini. Hata hawakuwa wamejua kaa nimewaona, hawakuwa wanajua kaa nimefika.
Hakuwa wamefunga mlango ama ilikuwaje?
Mlango ilikuwa imefungwa, sasa naonea kwa dirisha.
Mm.
Juu sasa unaona kati mnarudishanga inakosa kufika mwisho.
Eh.
Niliwaonea hapo sasa kwa hiyo mwanya hiyo ya dirisha.
Unajua kuona nilienda nikachukua kwa watoto wangu kwenye walikuwa nakaa, kuna panga nilikuwa nimeweka hapo inakaa njora hivi. Nikachukua hapo kando ya barabara kulikuwa na welder alikuwa hapo. Nikapeleka hiyo panga inolewe.
Bado hawajui kama uko area.
Hawajui kama nimefika. Sasa mtoto nimeweka kwa nyumba ya watoto. Mtoto sasa mwenye nilikuwa nimebeba mdogo. Nikaenda nikachukua hiyo njora. Nikapeleka hiyo welder hakuwa amefunga. Kumpelekea ninolee, akashindwa hii panga inanolewa usiku. Kwani kuna mbuzi inachinjwa ama ni nini? Nikamwambia ninolee hata naingojea hapa. Akaniambia juu kuna kazi kadogo nafanya hapa, kazi kadogo. Uende dakika 5 urudi.
Rudi.
Kumbe wakati alikuwa ananifukuza alikuwa anapigia bwanangu simu. Ndio alikuwa na namba za bwanangu. Kampigia simu. Nakamuuliza kwani uko na mbuzi unachinja na utuitii? Bwana akamuuliza kwa nini? Bibi yako si ameniletea panga hapa nimnolee. Ti bibi yangu hayuko huku. Akamuuliza kwani mimi sijui bibi yako, nakwambia bibi yako ameniletea panga nimnolee. Kumbe sasa bwana wakati alisikia nimefika juu sasa venye wewe alimwambia bibi yako ameniletea panga nimnolee, kumbe sasa alisense ni
Kama uko area.
kama sasa nimejua na niko area. Unajua sasa huyo mwanamke alimtolea mlango ya nyuma. Wakati alisikia sasa nimepeleka panga inolewa, alimtolea mlango ya nyuma. Hey, hey. Mimi sasa kwenda si ule ameniambia dakika 5 nimngojee. Kukuja kumbe mimi nilipitia mlango ya mbele sasa na iko imefungwa. Alimtolea mlango wa nyuma. Mimi niliona mwanamke akikimbia. Hapo sasa unajua sasa ile panga si kupewa.
Ulirudia?
Nilirudia na akaniambia nimejua sitakupea hii panga. Nimejua chenye unaenda kufanya. Juu sasa hata bwanangu wakati alipigiwa simu alimwambia usimpatie nini?
Simpatie.
Usimpatie hiyo panga. Mimi kukuja si mwanamke ametoka amekimbia. Hey. Sasa akili zikapiga tena huyu mwanaume juu sasa si umekataa nipewe panga. Sasa nilingojea kesho yake. Tulilala lakini mimi sikulala huko kwake sasa. Kwa hiyo kitanda hata sikuwa ilala tena kutoka hiyo siku. Mimi nikaenda nikalala kwa watoto wangu. Nikasema kesho nangojea Masai wenye wanapitanga hapa na nini? Wenye wanapitanga hapa, wenye wanauzanga viatu, wako na njora, wako na fimbo. Nilisimama hapo kwa barabara. Mimi nikangojea Masai nikanunua fimbo mia ngapi?
200.
Nimenunua fimbo 200. Sasa yeye ameenda kazini. Ameniacha niko kwa watoto lakini hata hatukuongeleshana asubuhi. Mimi nimesimama kwa barabara ningojea Masai nikanunua fimbo. Mimi nikaenda nikaiweka pale, hakuacha kama amefunga nyumba. Sasa ile yetu. Nikaenda na hiyo fimbo nikaiweka chini ya mattress kwenye sasa nalalanga kando. Nikaiweka hapo sasa, nikawa sasa namngojea jioni, nauliza jioni itafika saa ngapi huyu mwanaume akuje, mimi nitamuua, nitammaliza leo.
Na au kwenda kuconfront ule rafiki yako?
Si kwenda sasa nitaenda tuongee nini na nimemuona? Ataniambia nini? Ataniambia nini sikize na nimemuona kwa macho yangu. Mimi nikajua sasa juu yeye ni kuitwa aliitwa, yeye hawezi jileta. Mwenye makosa ni nani?
Bwana yako.
Ni bwanangu. Juu yeye hakujileta. Kwa hivyo bwanangu ndiye alimtongoza. Ile fimbo ya Masai nikanunua nikaiweka pale kwa kitanda. Sasa nilikuwa natetemeka hivi nauliza bwanangu atafika lini, atafika saa ngapi? He. Ilifika jioni, akajua juu pale kwangu hakukaliki vizuri, hakukaliki, alipitia kwa baka kunywa kunywa. Sasa kukuja jioni, juu sasa alikuwa anaona kaa namuogopa sana. Kukuja jioni alianza sasa matusi. Alipofika, si amekuja akiwa mlevi. Lakini si ati ni mlevi vile, ni ile pombe ya kuja sasa kuchokoza ndio aweze kuingia kwa nyumba.
Ile ya kumpea psych.
Ya kumpea saiki ya kuja kuchokoza sasa. Akakuja, alikuwa mlevi. Akaingia kwa nyumba akaniita. Kuniita niliingia. Kuingia akaniambia sasa akaanza kurepent. Unaona ile sasa kurepent. Akaniambia sasa si unaona yule mwanamke kama angekuwa mzuri singemuita akuje, si ni rafiki yako? Kwa hivyo alikuwa tayari ako na hiyo akili ya kuharibu kwako. Nikamuuliza, si wewe angeweza kujileta kama si wewe ulimuita?
Akaniambia, si unajua hata wewe ni malaya. Hata wewe ni malaya, wewe ni umbwa, hata ni malaya, hata sijui unafanya nini kwangu. Hata sasa ungekuwa umetoka.
Kwa nini alikuwa anakuita malaya?
Si sasa ni kujikinga. Sasa nataka kuonyesha yeye hana nini?
Hana makosa.
Hana makosa.
Anakuchapa kitu inaitangwa reverse psychology.
Si ndio? Hii malaya hii umbwa, hata ungekuwa umetoka. Wewe hata enda uniachie watoto wangu nitalea, niachie watoto wangu. Mimi nilirudi pale kwa ile fimbo kwenye nilieka. Juu sasa ameniongeza machungu mengine ya kuniita umbwa na malaya, na mimi ni bibi yake. Sijawahi enda nje, yeye ndiye ananitendeanga na mimi sijawahi fanya sasa kama yeye. Sasa pale nikawa na machungu, nikarudi pale nikachukua fimbo. Unajua hakuwa anajua kaa niko na kitu kwa nyumba, silaha kwa nyumba. Nilichukua nikamwekelea hii ya kichwa tena. Wachana na ile chupa. Sasa nimemweka alama nyingine kumgonga. Akaanguka chini tena. Sasa mi hapo hata sikushtuka. Juu sasa mi nilikuwa sasa na intention ya kumuua. Nimuue huyu mtu aniondokee, mi niende jela, nikae jela na watoto wangu watabaki wakilewa na wenye watahurumia, watawahurumia wawalee. Wakati nilimweka hii fimbo, ilimtoboa kichwa. Kumtoboa kichwa akawa sasa damu inaruka kama maji. Hata mi sasa nikatoka nje na nikamwacha hapo. Juu nilikuwa sasa nataka akufe. Juu hata hebu niambie kama wewe upitie mashida zenye alinipitizia utafanya nini?
Hiyo nayo ilikuwa machungu.
Ilikuwa machungu. Mimi nimemgonga na nimemwacha. Kufika kwa barabara tulikutana na mama mwingine akaniuliza unaenda wapi saa hii usiku? Nikamwambia enda kwa nyumba kwangu angalia kama hiyo jangili imekufa. Kwenda kwa nyumba akapata damu ni hivi. Akaita hapo majirani, akapelekwa hospitali. Wakati alipelekwa hospitali na mimi bado nikamfuata nyuma. Alienda akalazwa pole hapa town, inaitwa polyclinic. Kulazwa hapo, maneno alikuwa anaongea, hata damu ilikuwa imechanganyikana na nini?
Na ubongo.
Na ubongo. Lakini pale alishughulikiwa haraka haraka. Akatibiwa, alikaa pale kwa muda wa wiki 2. Alitibiwa na akatibiwa, akakuja akapona. Wakati alipona, juu nilikuwa na simu, si amepewa ruhusa sasa amerudi nyumbani. Mi bado nilikuwa nyumbani, lakini wakati alikuja nyumbani na mimi akili zangu zikaniambia acha nitoroke, juu nilijua tu atakuja kunistaki. Juu hakukufa, atakuja kunistaki. Mimi si nimetoroka. Kukaa kama siku 3 hivi, akanipigia simu akaniambia, sasa mbona umeenda, umeniacha, unaona mimi ni mgonjwa, umeacha watoto wakiteseka, si ukuje nyumbani. Kumbe sasa hiyo ashanistaki, sasa ananiita nikuje nishikwe. Si unaona sasa ameniambia cha uzuri, nimeona sasa amekuwa mzuri. Mimi kurudi, kumbe alitoka nje akapiga simu. Nikakujiwa na mapolisi. Na ilikuwa Friday. Nilikujiwa na mapolisi, nikapelekwa town. Hiyo Friday nikakaa kwa cell, Saturday na Sunday. Monday si ni kotini. Pale kotini sasa mwenye alikuja si bwanangu, alikuwa ametumia wakili kwa hiyo kesi sasa. Wakili sasa ndiye alikuja sasa kunistaki. Ametuma wakili na FIDA, watoto wa, yani hawa watu wa Children's Rights. Juu sasa nimeenda pale nimestakiwa kumgonga, nataka kumuua, na watoto nimeacha wakiteseka. Sasa nilisomewa hiyo mashtaka mbili, kutaka kumuua na mambo ya kutesa watoto. Wakati nilisomewa mashtaka pale, jaji alinipiga fine. Alinipiga fine ya makosa ya kutaka kumuua ilikuwa 15,000. Ya watoto 10,000, yote imekuja 25,000. Bahati mzuri nilikuwa nayo. Juu hiyo wakati sikuwa na kunywa pombe. Unajua pombe huwa inaharibu pesa.
Sana.
Inaharibu pesa. Sikuwa na kunywa pombe. Pesa alikuwa ananipea kwa nyumba, juu akipewa mshahara alikuja akifanya budget ananipea, ananiambia hii pesa we weka. Haya. Hiyo fine nilitoa. Wakati nilisoma nilisomea mashtaka hiyo, hata nilikuwa nauliza jaji atamaliza saa ngapi kunisomea mashtaka. Hiyo fine nikatoa haraka haraka, nikarudi nyumbani. Sasa wakati alikuja nikaona huyu hatuwezi kaa na yeye,
Utamuua.
tutaua na mimi nitamuua. Juu sasa hiyo machungu yote amekuwekelea, maisha ashakuharibia. Pale alikuwa amesema kwanza wale watoto wa Children's Rights walikuwa wamesema huyu mzee amekubali kulea watoto wake, wewe hakutaki. Sasa hapo lilikuwa nifungwe, wewe hakutaki. Sasa ilikuwa nataka nifungwe abaki pale na wale wanawake wake.
Bahati mzuri si kufungwa. Wakati nilitoka, mimi nilienda nikachukua virago zangu, badala uwe mtu uende ufungwe.
Afadhali tu uende zako.
Nilikaa chini nikajirudia. Ilikuwa hata na nilikuwa karibu kujinyonga. Nilikuwa nimefikiria kukunywa dawa nikufe. Lakini sasa Mungu ni mzuri, si kujinyonga ama kukunywa dawa. Sasa marafiki zangu wakaanza kuniambia kama we uko na stress unaona unataka kujiua, twende mahali tukupeleke tuone kama akili zitatulia. Kumbe kwenye napelekwa ni kwa baa. Hapo nimeanzia pombe sasa.
Sasa walikuwa mabeste
Wanawake na wanaume, si ni wanawake wako na maboys zao.
wanawake. Mm. Mm.
Sasa wakati hata tulianza sasa kwenda kwa mabaa nao, si hata mimi wameanza kunitafutia sasa wanaume. Si nimetoka kwangu sasa.
Sasa umekuwa single mother.
Sina wa kuniuliza.
Mm.
Nimekuwa single mother. Hata sasa hiyo siku kukomboa nyumba yangu.
Mm.
Si hapo niko na pesa wananiambia tukue tunalala kwa. Si ukilala kwa unaenda unawanunulia pombe.
Mm.
Na nilikuwa na tu pesa. Tukaingilia pombe. Kuingilia pombe wakati sasa nilianzia pombe hapo. Pombe inapelekananga na umalaya. Kama huna bwana mwenye ni wako, pombe inapelekananga na umalaya.
Mm.
Sasa wanaume unaanza kukua kama sex worker. Juu sasa tuseme kama ni wewe tukuja umenibaia pombe leo, si ulikuwa unanitaka?
Mwanaume hawezi kubaia pombe bure, lazima.
Si bure. Amekubaia, anataka muende na yeye kwake, na si ati umeenda kuoleka. Anakutumia kwa hiyo siku. Na kesho hutakuja unibaia pombe, nitapata mwingine bado akunibaia. Na akinibaia bado tunaenda na yeye. Na yeye sio sasa ni kazi ya hii yenye tunaitanga sisi sex working. Si ndio hiyo sasa. Mimi sasa nikaingilia hiyo kazi hapo bila kujua ati naingia kwa hiyo nini?
Hata yako kwanza haikuwa hata sex worker, ni venye wana take advantage.
Unateka advantage juu huna kwa kwenda. Sasa hiyo akili zako haziko sawa.
Uko in a depression.
Ni kama kitu kama hiyo sasa.
Ni kama ulikuwa unapotelea depression, ukaipotelea kwa pombe.
Unaipotelea, unakaa sasa ukae ni kama umekaa vizuri. Unajifanya umekaa vizuri lakini ni depression hiyo. Kuingia hapo sasa nikaona sasa ati badala ya kukunywa pombe, mwanamke mwingine akaniambia sasa hata pombe hatutakuwa tunakunywa hapa, tunaenda town. Tukaanza kwenda town, tukawa tunakuja tunalala kwake, siku nyingine tunaenda town. Sasa tumeenda sasa, kwanza mimi kwanza nimeanza kujiuza. Juu sasa nimeona venye wanafanyanga. Si niko kwa darasa sasa.
Mm.
Mimi nikakuja nikakuwa sasa wa ile darasa lao. Kumbe nikaanza kujiuza. Nikawa naenda street sasa town.
Sasa ukaanzia kwenda hadi kupanga laini.
Nikaanza kupanga laini hadi mimi. Juu sasa naona wao wanapanga laini wako na mapesa, mimi sasa nimesota, sina tule tupesa penye niko.
Zile pesa sha
Zimeisha. Hata mimi nikaanza kupanga laini kama hao.
maisha ilikuwa aje huko? Na first experience ilikuwa aje?
First experience. Unajua sasa ukiwa mlevi, ukiwa umekunywa kapombe unangi kitu kubwa.
Mm.
Si unafanya venye unaonanga wakifanya. Si wanavaa zile nguo zenye wanavaanga na wanaenda wanasimama pale.
Mm.
Mwanaume akija, kwanza si mwanaume mwenye anakutongoza, wewe mwenyewe sasa mimi ndiye namuuliza unataka aje.
Mm. Unatongoza.
Akikubali sasa, simeona kuna rumu pale yenye imechukuliwa, mnaenda mnalipa kama ni 200 ama 300, na yeye mnaelewana pesa yenye atakulipa. Kama ni 300 anaenda anakulipa, lakini zile pesa unaweza enda usikose, juu siku hizi watu wengi wanatumia masimu. Sasa hiyo wewe ni mlevi, ushakunywa pombe, mkiingia kwa rumu wanakuonyesha nimekutumia pesa, kumbe ametuma na kariva.
Na kalifasa hapo hapo.
Na kariva. Juu ya ujinga wangu sikuwa, kuna wakati mwingine sikuangalia simu, ameniambia amenitumia 700 na ilikuwa tulale masaa mawili, wanawa nilikuwa nimemlipisha 350.
Mm.
Si akatuma. Kutuma mimi kuangalia tu hivi simu nikaona kuna message imeingia, nikafikiria ni ya zile pesa.
Mingi.
Tukakaa, tukakaa, tukamaliza ile masaa, yeye akatoka akaenda, na mimi nikaoga nikatoka nikaenda. Kuangalia simu si kumbe si ile pesa, si ile message ya pesa.
Si message ya pesa.
Unamtafuta wapi na ashatoka ameenda.
Hata hujui.
Hujui saa hiyo umetumika na mwenye kukutumia ameshaenda. Sasa pale kwa ile kazi ya kujiuza kuna mambo mingi mtu anakutananga nayo.
Juu sasa hata ukiniangalia hapa hii alama.
Na kuona uko na alama tatu hapa hivi kwa jicho na hapa hivi kwa nini?
Na kila moja iko na siku yake, si ya siku ati moja yote.
Hii hapa hivi mapua ilifanyika nini?
Hii ni pete. Hii ni ngumi ya pete.
Ilifanyika nini?
Juu umekunywa pombe ya mwanaume, anakwambia muende, na unajifanya hutaki nini?
Ilikuwa aje? Hutaki kwenda.
Hutaki kwenda.
Kwa nini ulikunywa pombe yake?
Sasa juu hapa sasa wanaume wenye umetembea nao ni wengi, hata ujisikii sasa tena hiyo kazi, lakini sasa si umekunywa pombe yake. Inabidi muende naye sasa unakatalia. Si anakupiga. Anakupiga akikuvuruta. Akupeleke kwa rumu. Na hata sasa pale ukipigwa wenye si mwenye mlikuwa na yeye, watu wenye wako hapo si wanaona wewe mlikuwa na yeye. Hawawezi ingilia hiyo vita.
Najua hiyo vita ni yenu.
Hiyo ni yenu, si mlikuwa mmekaa vizuri mkikunywa. Sasa mkianza kuvurutana si tutaingilia nini? Ikawa venye sasa alinigonga nikaona ataniumiza, nikaona
Heri uende tu.
heri niende tu, niende nimalizie chenye nataka.
Amekugonga na bado unaenda.
Utafanya nini? Na hata ukigongwa hakuna mwenye anakuja kuuliza unauliza huyu demu nini. Inabidi sasa umfuate. Unamfuata, anaenda anamalizia shughuli zake, na hata ile pesa alikuwa kulipe hata kulipa, juu hata umemkasirisha. Juu ulikuwa unataka kumwaibisha kwa watu.
Wanaume.
Ndio nakwambia hii kazi iko na masaibu.
Na hiyo alama ingine iko hapa hivi kwa nini?
Unaona hii na hii sasa. Ilikuwa sasa mwanaume anibeba anataka tuende kwake. Sasa hiyo mimi nasikia ni mlevi. Sitaki hiyo shughuli.
Hutaki hiyo shughuli.
Sitaki hiyo shughuli. Si alichukua motorbike. Mimi niliruka kutoka kwa nduthi. Si ukiruka unaanguka na kichwa.
Lazima uanguke.
Nilianguka kwa rami sasa hii na hii na hiyo sasa nikitoroka. Na sasa hiyo umekula pesa za mtu. Umekula pesa za mtu. Sasa unaona sasa hapa chenye nitafanya, nitaruka juu ya motorbike. Sasa hiyo akili zako ni venye zinakwambia. Na ujue wewe ni mlevi, huyuko stable hata ukisimama unaanguka.
Uka at the influence of alcohol.
Mimi nikasimama na nikaruka juu ya motorbike. Unajua nilianguka. Kuanguka sasa venye aliniangalia akaona sasa venye nimekwaruzwa uso. Huyo alitoroka.
Ya huyo tu anaweza toroka tu akuache tu.
Huyo alitoroka akaniacha juu anaona kama anapeleka marehemu kwa nyumba. Juu hata hajui kama nimegongwa kichwa ndani. Ilibidi atoroke. Kutoroka sasa mimi unajua nililalalala hapo. Ndio kitambo nirudishe form fahamu.
Fahamu.
Nikalalalala hapo kukakaa. Nikaamka nikasikia sasa kichwa uchungu, kujiguza hivi naona nini? Naona damu. Nikachukua handkerchief. Nikajipanguza panguza. Nikaenda nikachukua gari hiyo siku kwanza nikaenda nyumbani, sikurudi kwa street. Nilienda nyumbani. Kurudi nyumbani kukakaa tena, sikuacha ile kazi juu sasa ukienda kufua nguo kibarua unalipwa 200 ama 300, unaangalia kwako hazitoshi kukuliwa. Na hata mavazi unafaa uvae.
Unastahili ulipe nyumba.
Unasalia ulipe nyumba za wenyewe. Unaona hiyo 100 200 haitoshi. Na tena bado kuna wengine unaenda kufulia, umelipishana 300, anakwambia shika hii 100 uende utakuja kesho, kuna pesa zangu hazijaingia mahali. Ukienda sasa ukirudi kesho humpati.
Anakukopa hadi umfanyie kazi.
Si amekukopa? Amekukopa. Kukakaa siku kama 2 3 nikarudi pale kwa ile kazi. Mimi nikakaa mwanaume mwingine hapo akakuja akaniuliza, kwa nini wewe unafanyanga hii kazi na unaonekana wewe ni mwanamke mzuri, unaweza elekea mtu kae kwa mtu kwa nyumba.
Yeah, hiyo nayo ni ukweli kwa sababu venye unakaa mwanamke mrembo, ametulia.
Unafanya nini? Akaniuliza unafanya nini kwa street? Akaniuliza umekula? Nikamwambia mimi sijakula bado. Hata kama nilikuwa nimekula sasa nadanganya. Umekula? Mimi namwambia sijakula. Unataka aje? Nikamwambia si unibaie chakula kwanza alafu tuongee. Kanibaia chakula nikakula. Kaniuliza unakunywanga? Nikamwambia nakunywanga. Kaniingiza kwa bar. Kaniambia itisha chenye unatumia. Mimi nikaitisha pombe. Na yeye bado alikuwa anakunywa. Akaitisha yake. Lakini sasa pale tumeongea akaniuliza nini nafanyanga kwa street. Si akili zangu sasa zimeona huyu mwanaume ni mzuri, hata tukinywa pombe tunaweza enda
Nizaenda kwake.
kwake. Na ndivyo tulifanya. Tukakunywa pombe, tukakunywa. Kaniuliza umetosheka? Nikamwambia mimi sitaki pombe nyingine. Juu sitaki kumuonyesha nakunywanga sana. Si nimeona ananitaka.
Utaki kumuonyesha wewe ni tanka, wewe ni heavyweight.
Ati mimi nitanga.
Tukamaliza kukunywa, nikamwambia mimi nimetosheka. Akaniambia sasa tufanye hivi, tubebe chipo na kuku tuende kwa nyumba. Tulifanya hivyo, tukabeba tukaenda kwa nyumba. Kutoka hiyo siku tena nimeoleka tena.
Ukaoleka hivyo tu.
Nimeoleka tena. Juu nimeona sasa huyu ni mtu mzuri.
Nzuri.
Mtu mzuri. Na venye ananishika ni mtu mzuri. Tukaenda tukakaa naye kitu kama mwaka moja. So nikaona sasa ni mtu mzuri. Hata kama bado anakunywa pombe ananisaidia. Ananisaidia. Tukakuja sasa kukaa kwa hiyo kitu kama mwaka, nikashika mimba tena. Sasa yeye mwanaume wa pili. Kushika mimba, maisha bado ikaendelea vizuri. Si ni mimba yake ya kwanza, hawezi nipeleka vibaya. Mimba yake ya kwanza si. Unajua sasa ukizaa watoto, ukipanga watoto, ndio sasa mapenzi yanaenda yakipungua.
Yanaenda ikipungua.
Yanaenda yakipungua. Huyu ni mimba yake ya kwanza, tukakaa, kukaa, tukakaa. Sasa pale niko na mimba. Wakati ikiwa na miezi 6, tulikuwa tunatoka kununua shopping ya usiku. Kununua chakula ya kukula hiyo siku usiku. Tukiwa kwa barabara na tulikuwa tumeshikana mikono. Sasa hiyo niko na mimba ya miezi 6. Tumeshikana mikono, yeye aligongwa na motorbike, mimi sikuguzwa. Kugongwa na motorbike akavunjwa miguu yote mbili. Na bado akawekwa maalama huku juu aligongwa na motorbike ikamgongesha barabara ikamweka sasa akawekwa katikati msuku na alama. Sasa hiyo amevunjwa miguu. Sasa ni kumchukua kumpeleka district. Kumpeleka district akaambiwa apigwe mapicha. Kupigwa mapicha, mguu mmoja ilikuwa imevunjikia hapa, hiyo inatakana chuma. Ingine imevunjikia hapa, lakini hii hapa ndio ilikuwa mbaya. Juu sasa wakati alipigwa picha ikasemekana anatakikana chuma ya 178K. Tukakaa huko tukijaribu kuombaomba pesa. Na unajua bili bado huko inaendelea na hajatibiwa. Tunajaribu kuombaomba pesa tuone kama tutapata angalau hiyo pesa ya chuma kwanza, na ipatikani. Akakaa. Juu aligongwa kitu mwezi wa 9. Sasa hiyo ni 2022. Ilikuwa mwezi wa 9. Sasa hiyo amepigwa picha, tumeitishwa hiyo pesa ya chuma hatuna, tukaanza kuchanga changa pesa ipatikani, ikabidi akae hospitali kwa miezi 3.
Kakuwa na wewe mtoto kwa miezi 9. Mimba kwa miezi 9.
Hiyo miezi 9 sasa, si nimekwambia kigongwa mimba ilikuwa ni miezi 6. Si amekaa hospitali sasa miezi 3. Sasa hiyo sasa nimefikia kuzaa. Na yeye pale kwa hospitali anatakikana bili ya 97K. Hiyo miezi 3 unajua hajawekwa chuma, hajatibiwa. Sasa mimi nikashindwa nitafanya nini. Unajua sasa kwa hiyo kipindi wakati aligongwa na nduthi, mi kuna mama alinihurumia akanipea kakazi kakuuza wine and spirit nikiwa na hiyo mimba yangu bado. Yeye ako hospitali. So unajua mimi najishughulikia nilipe nyumba, na ule mwanaume mwenye ako hospitali hawezi jipeleka choo. Alikuwa anahitaji diapers na vitu mingi kwa hospitali. Kama inahitajika dawa mimi ndiye nashughulika, hiyo dawa ipatikane. Na yaka kakazi tu kenye nimeajiriwa. Sasa ilikuwa inabidi saa nyingine napora wanaume. Unanipea ngiri na kwambia mimi hujanilipa juu ya zile mashida nilikuwa nazo. Unanipea ngiri na kwambia hujanipea kitu. Na sasa hiyo nimekausha kichwa, mimi hujanipea do. Na kutime naona kaa ukikunywa kunywa nione umekuwa mlevi. Ukinipea pesa mingi nakataa nazo. Juu ya hizo mashida, mtu ako hospitali anakuangalia juu ndiye anahitaji. Hii ni mimba, hii ni nyumba yenyewe. Na ujue sasa hapo ndio sasa unafaa kuwa unanunua nguo za mtoto kutayarisha sasa mtoto mwenye anakuja. Sasa hapo nikaona hata pesa yenye napata hapa haitoshi. Hebu imagine nikiwa na hiyo mimba ya miezi 6 bado nilikuwa nauza ile pombe paka pale kakazi kenye nilikuwa nimeajiriwa, na usiku bado naenda street.
Kai, utaendaje street ukiwa na mimba? Wanaume wataona hivyo wakatae
Hata wao wakatae kwanza, mimi ndio walikuwa wanachukua first nikiwa na mimba.
ukiwa na mimba.
Na kuna mwanaume nilikuja nikauliza, we unaona hali yangu venye niko na umeona tu mimi ndiye mzuri na wanawake ni wengi hapo wenye wako hapo, umeona nini kwangu? Akaniambia we hujui wanawake wenye wako na mimba ni wanakuanga watamu, hawa wengine ni kutupa. Na hata wewe kama utakuwa unakuja mimi nitakuwa nakuchukua kila siku.
Wa? Ati?
Wakati nikikuja ndiye nitakuwa nahitaji wa kwanza.
Ati wanasema wanawake wenye wako na
We ndiye mzuri, we ndiye mtamu kuliko hao wengine. Nikamuuliza kwa nini sasa unaona mimba kwenye imefika na hata sijui tutatumia style gani ndio sasa uridhike. Kaniambia twende nitakuonyesha. Wakati tulienda Ilikuwa sasa inabidi sasa tutumie dog style. Juu sasa hawezi kulalia juu,
Haizi fanya kitu ingine.
hawezi fanya kitu kingine, inabidi sasa mtumie nini? Mtumie hiyo style. Si unaona sasa pale nimetoka ile kazi ya mchana na usiku naenda street bado. Na ujue sasa asubuhi inabidi niende nikaangalie mzee, lunch ananihitaji na sapa ni mimi anasubiri. Ndio maana nilikuwa nafanya hiyo kazi. Haikuwa ati kupenda kwangu.
Ni situation ilikuforce.
Ni situation ilikuwa inanisukuma.
Yaani ulikuwa unaenda kucheat juu ya venye unapenda bwanako, ndivyo upate do uende umtoe, ndivyo umtoe hosi.
Ndio, niende nimtoe. Si ndio?
What?
Si nimekwambia sasa nilifanya hiyo kazi kwa hiyo kipindi ya miezi 3 juu sasa wakati sasa nilikuja kuzaa, sasa hiyo bwana hata hakuwa ametoka hosi, ako hosi bado. Unaona bili bado inaenda na kujiongezea. Bili ilikuwa inaendelea bado na kujiongezea juu.
Mlifanya nini akatoka?
Well wishers, Mungu anakuanga hako. Well wishers ndio alikuja sasa, wanakujanga wanazunguka hospitali wanaangalia watu wenye wako na mashida. Yeye alijua sasa kujiongea. Wakati iliyojiongea walimlipia hiyo bill, ikasemekana alipie bill kwanza, aende nyumbani akatafute pesa hata kama ni za NHIF alipe kadi ndio imweke nini.
Ndio akuja wekwe chuma.
Sasa arudi tena sasa awekwe chuma. Unajua wakati alikuja nyumbani sasa, wakati alitoka hosi na mimi hata sikumaliza wiki nikazaa.
Mkakuwa watu wawili wenye sasa hawezi saidia mtu mwingine.
Unaona huyu ni mtu mwenye hajiwezi, mimi nimezaa na tunatakikana tukule kwanza vizuri. Unaona sasa mtu mwenye amezaa anafaa, na huyu ni mgonjwa, mimi nilikuwa nafaa nikule vizuri.
Na huyu ni mgonjwa. Kwanza nyinyi wote mnastahili kukula chakula ya pesa mingi kwa sababu lazima mkule proteins mingi, na proteins ni pesa mingi.
Si ndio? Pesa mingi.
Juu yako recovery na pia huyu mwingine recovery.
Mingi yenye ilikuwa inahitajika. Unajua ilibidi sasa kukaa, nilikaa kwa nyumba wiki 2 nikarudia ile kazi.
Only 2 weeks.
Wiki 2 sasa juu inabidi na nisukuma.
Na mtoto ulipata na CS ama ulipata normal?
Mtoto nilipata vizuri.
Wow.
Vizuri hata karibu nimzalie kwa njia nikienda hospitali.
Wow.
Mimi hata sikusikia uchungu wa hiyo mtoto. Juu wakati nilisikia ni kama unasikia kuumwa kadogo tu hivi. Mimi nikatoka nikachukua motorbike nikateremka hospitali. Kufika tu kwa mlango hivi labor ward. Mimi hata nilikuwa kwa kitanda nimepanda mbio, daktari aniuliza nini, kwani wewe ni wazimu? Namwambia si wazimu, mtoto ni kutoka anatoka. Akaniambia usisukume, unajua venye wanakuanga wahash. Kwanza madaktari wa nini hizi hospitali za public hizi. Ni nini sasa unafanya? Nikamwambia unauliza ni nini na ni mtoto anatoka. Ananiambia acha kusukuma mtoto, acha nivae gloves. Kitambo avae gloves, mtoto nishasukuma.
Mtoto ashatoka.
Ametoka na hata mimi sikusikia uchungu wa hiyo mtoto. Mtoto ashatoka. Nikazaa. Unajua pale ukizaa unakaa siku 3 ama 2 unaenda nyumbani. Si nimekwambia sasa pale wakati nilimzaa nilikaa wiki 2 nikarudi kwa kazi ya.
Ukarudia tu ile kazi.
Nikarudi sasa ile kazi yenye nilikuwa nafanya in spirit na ile sasa ya kwenda usiku. Unaona sasa mtoto ni wiki 2. Nikafanya fanya hiyo kazi usiku. Sasa unajua bwana hakuwa anaweza kutembea.
Ako tu kwa bed.
Mimi nikifanya hiyo kazi nikifunga, nilikuwa nafunga kitu saa 3. Lakini najificha nateremka huko chini namdanganya kazi nimefunga saa 8 saa 9. Lakini kumbe kazi nilifunga saa 3, nikateremka wapi? Lakini sasa ilikuwa inaniforce. Ilikuwa inanisukuma niende nikatafute ndio hiyo pesa itoshe. Unaona ni pesa mingi inahitajika. Juu hata nyumba yenyewe mnafaa mlipe kwanza, tulikuwa tunalipa nyumba 3,000. Mimi nikawa naenda huko, nikawa naenda, alikuja akajua.
Nani alimwambia?
Marafiki zake, si marafiki zake wananikuta huko. Sasa hiyo nilifunga kazi kitambo na nikateremka. Alikuja akaambiwa na marafiki zake, huyu mwanamke wako anakwambianga anafungaga kazi saa ngapi? Ati saa 3. Si wewe tunamkuta town hadi saa 9 ya usiku. Anakwambianga ako wapi hiyo masaa? Naambia si ananiambianga hata kazi wakati customer wako wengi, anafungaga kulingana na venye customer wako juu huwezi fukuza customers juu kama kazi ni mingi huwezi fukuza customers.
Venye flow iko.
Unajua alikuja akakasirika. Kuna dadake alikuwa hapo karibu akampigia simu. Akamwambia sasa hii maneno yenye naonyeshwa hapa kwangu kwa nyumba sitawezana. Naomba tu ukuje unichukue.
Kuja unichukue. Unajua dadake alikuja akamchukua na vitu zote za nyumba. Si unajua mimi sikuwa nimenunua kitu kwa hiyo nyumba, ni manguo zangu tu na za mtoto.
Ulimpata tu huko.
Nilimpata tu hivyo. Dadake alikuja akambeba na vitu zake zote za nyumba. Mi kukuja napata manguo na mtoto wangu wapi? Hapo yeye amebebwa. Nifanye aje?
Ni another chapter sasa.
Sasa nikufungua sasa peji ingine, nifikirie sasa chenye nitafanya juu hakuna kitanda, hakuna nini, ni manguo tu, manguo tu za kuvaa. He, nikapigia rafiki yangu mwingine, hata tulikuwa naye hapa hivi, hata yeye nilikuwa nataka akuje. Nikampigia, nikamwambia shida zenye nimepata. Akaniambia wewe fanya hivi, panga hizo nguo zako na uchukue motorbike ukuje unipate wapi? Hapa juu, hapa kwa stage yetu. Mi ndivyo nilifanya juu sasa hakuna otherwise. Mtoto sasa sina wa kuachia juu si nilikuwa nawacha na babake kwa nyumba. Mi nikapanga manguo zangu nikakuja hapa kwao na akanipea mahali pa kukaa juu yeye anakaanga kwao. Tukaanza kukaa kwao, tukakaa kwao, tukakaa kwao, lakini sasa nikaona hapa sasa venye maisha inatupeleka si ati tunakaa vizuri. Juu saa ingine hata mnakosa cha kukula, mna struggle.
Bado tu mna struggle.
Mamake ni mzee afanyi kazi, yeye hakuna kazi anafanyanga. Mi hata nikienda kazi nakuja napata pesa zote, tumenunua pesa kwa nyumba, tumenunua chakula kwa nyumba, pesa yenye nilikuwa nimepata imeisha.
Imeisha.
Nikaona hii sasa nao ni ngumu. Si hapo sasa ndio sasa nikaona hapo kwao nilikaa miezi 5, miezi 6. Nikaona sasa hapa inabidi nijitafutie kanyumba. Juu sasa pale si unaona pesa mnatumia, mko wengi.
Eh, ndivyo ndio mnatumia pesa na chakula.
Kwa hivyo venye mko wengi pesa mnatumia, ndio mnatumia zile pesa. Sasa unajipata hata yenye ulikuwa umepata hakuna hata kitu umejisevia. Na unajua ukiwa na mtoto lazima ukuwe na kakitu kwa mfuko. Mtoto anaweza ngojeka, huna pesa ya kumpeleka hosi.
Anaweza kojeka anytime.
Nikaona hapa acha nijipanga pange nitafute kanyumba. Nikatafuta kanyumba, nikapata nyumba ya matope. Ilikuwa na stima, ni ya matope, imepigwa plasta. Inalipishwa elfu ngapi?
2K.
2K. Mimi nikahangaika, nikahangaika. Hiyo nyumba nililipa vizuri kwa miezi kama 3. Juu sasa mtu pengine unaenda kibarua, unaenda ile kazi ya usiku, unaweza kulipa nyumba na mnakula. Mtoto inabidi nipeleke daycare. Juu sasa kaa ni kufua manguo kwa watu, uendi na uwezi enda na mtoto.
Tena mtoto utapewa kazi.
Utapewa kazi aje kwa mtu? Mtoto hata acha ufanye kazi. Ukienda na mtoto mwenye kukupea kazi anakuambia enda ukuje kesho. Utakuja kesho mkakule nini hiyo siku? Na hapo sasa nime struggle mpaka wa sasa na huyo mtoto. Unaona hata saa hii venye niko hapa, nilikuwa naenda kutafuta kazi ya kufua. Si ndio nimeambiwa na huyu rafiki yangu, kuna mahali hapa mtu anaweza kuja ajiongee. Na sasa hiyo wakati nilikuwa naenda kutafuta, si ati iko, si ati hiyo kazi iko.
Sasa hii mtoi ako how old?
Ako na miezi 3.
Kako 3 months. Ni kasichana by the way, ni kasichana ama ni kakijana?
Ako na miezi 3. Kasichana, kasichana, ni kasichana.
Kasichana.
Kako na miezi 3. Na kwa sasa niko na mwezi mmoja bila kwenda kwa street.
1 month.
Mwezi mmoja bila kwenda huko kwa street. Juu sasa mambo yenye huko kwa street, hata chenye nilitendewa, hata hiyo maneno haiwezi toka kwa mdomo yangu. Mambo ngumu hata huwezi eleza, haiwezi toka kwa mdomo. Na hata wakati niliacha kwenda kwa street, hiyo mwezi mmoja yenye imepita, nyumba yangu sijalipa. Mtoto huwa naenda na yeye kutafuta kazi, kibarua, kama ni ya kufua nguo ama kibarua yoyote, hata kama ni ya kuosha nyumba ya mtu ama vyombo. Na unaona sasa mtoto ako na miezi 3. Hiyo miezi 3 mtu akikuona na mtoto hawezi kupea kazi. Atakupea kazi aje na huyu mtoto mchanga? Utafanya aje kazi na mtoto mchanga? Inabidi unafukuzwa. Sasa nyumba yangu niko na miezi 2, inaelekea 3 sijalipa. Na ndio nilikuwa nataka kuambia msichana yoyote ambaye alikuwa anafikiria kwenda kwa street, ama mwenye ako kwa street, ama mama yoyote kama mimi mwenye anafikiria kufanya hiyo kazi, ningemwambia aache.
Juu mimi huko niliona kifo na macho. Na mwenye ananijua aniulize chenye niliona huko, nitaweza kumuelezea kwa mdomo, lakini sasa hata kwa mdomo hizo maneno haziwezi toka.
True.
Ndio maana nimekwambia, si unaona hizi alama? Hiyo si kifo nilikuwa nimeona na macho.
Na kuna hii hapa hivi kwa hii hata inaonekana ni fresh, ni kama ya kitu 3 weeks.
Kunazo hizi zote ni za huko kwa pombe, kukunywa, kuanguka, na unakunywa juu ya stress. Hebu niambie, na saa hiyo kuna mtoto mdogo. Sasa ningetaka kuwaambia wenzangu, wasichana, wanawake, hata wale wamama, hata kama wewe ni mzee mwenye ulikuwa unafikiria kwenda kwa street, ningeomba tu uache, wacha tu uombe Mungu akusaidie na kazi ingine. Juu hata mimi sasa mahali nilipo, ningeomba tu mwenye kona kazi, mwenye anaweza nipea kazi. Mi sijakataa kufanya kazi yoyote yenye mtu angenipea, bora ikuwe ni kazi mzuri, kazi mzuri.
Kazi nzuri.
Na hata mwenye angetaka kunisupport, si unaona niko na mtoto mchanga,
Nikaona kako kadogo.
mwenye angetaka kunisupport niweke kakazi. Unaona kazi ya kujiajiri inakuanga mzuri kuliko ya kuajiriwa. Juu ya kuajiriwa unaangaliliwa hadi masaa, kazi yako umefanya kazi kiwango gani. Lakini sasa ya kujiajiri, mwenye anaweza ni support niweke kakazi niweze kulipa hiyo nyumba, ningefurahi tu.
Tusaidie na namba yako ya simu yenye mtu anaweza kutumia maybe pesa ama yenye anaweza kupigia akufikie muongee, hata mwenye tu anaweza kupatia, anaweza kupea nguo za mtoi, na pia hata mwenye anaweza taka hata kukutembelea hadi penye huko. Tusaidie na namba yako ya simu.
Ni 0116
0116 83 81 71.
83 81 71.
Utairudia tena.
0116
0116 83 81 71.
83 81 71.
Italeta jina gani?
Esther Nyakio Muiruri.
Esther Nyakio Muiruri.
Muiruri.
Asante sana Esther.
Karibu.
Hii haijakuwa just a story. Tumesoma mambo mingi sana na tukajua mingi yanayofanyika katika hii dunia tunayoishi. Tunakushukuru sana. Kwangu ningewaomba hiyo namba nimeweka hapo hivyo ni ya Esther. Hiyo imekuwa ikicheza hapo hivyo kwa screen ni namba ya Esther. Ningetaka tu tumuappreciate hiyo time tu amekuwa na sisi hapa hivi na akatupatie story na akafanya tu tusome mambo 1 2 1 2 yenye inatendeka hapa hivi Kenya. Ningetaka tumuappreciate tu kwa time yake yenye amekuwa na sisi katika hiyo namba. Anything ata appreciate, hata kama ni 20 bob, hata kama ni 100, hata kama ni 2 so, hata kama ni thao, anything ata appreciate na itafanya atoke from point A point B, na itakuwa like revelation ni ulimfanya asiwahi rudi kwa street, na hapo hivyo utakuwa umeokolea not just one soul but two soul, kwa sababu utakuwa umeokolea hadi mtoto wake, na utakuwa umefanya kazi safi, kazi ya Mwenyezi Mungu. Nitakushukuru sana, na sisi tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu ukipate ambacho unakiomba, kama ni hiyo kazi ama kupata kazi yako ya ndio usiwahi rudi kwa street. Sisi tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu afanye maisha yako yawe mepesi. Asanti sana Esther.
Hata mimi nasema asanti na nitashukuru nikisaidika, na mwenye atanisaidia Mungu atabariki kazi ya mikono yake. Na nikisaidika, hata mimi nitasema aje, hata wenye wako huko, hata mimi nitawasaidia venye mtanisaidia. Mkinishika mkono na mimi wenye wako nyuma yangu nitawashika nini? Nitawashika mkono bado, na Mungu awasaidie na awabariki.
Ya Mungu atakuwa amekufanyia kitu poa, na kama venye unasema pia utajaribu kutransform lives za watu wengine, tutakuombea Mungu hii video iweze kufikia watu wengi na uweze kupata support kubwa. Asante sana. Asanteni sana wapenzi watazamaji kwa kuweza kuchagua Dela Documentary, kuchagua hii channel na mkawatch hadi hapo hivyo na mkasupport Esther. Mwenyezi Mungu awabariki na everything yenye mnafanya Mungu azidi kuwafungulia milango. Asanteni sana na mkuwe na sikukuu njema. See you in our next episode. Asanteni sana.